Aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC nchini Kenya, Wafula Chebukati amefariki dunia. Kulingana na taarifa kutoka kwa familia yake, Chebukati aliaga dunia Alhamisi Februari 20 mwaka huu saa 11 jioni akiwa katika hospitali ya Nairobi ambako alikuwa akipokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU. Chebukati alikuwa amelazwa hospitalini kwa takriban wiki moja baada ya hali yake kuzorota alipokuwa akitibiwa nyumbani. Alitumikia kama mwenyekiti wa IEBC kwa kipindi cha miaka 6 akisimamia chaguzi kuu mbili, ule wa mwaka 2017 ambapo rais wa zamani Uhuru Kenyatta alitangazwa kuwa mshindi dhidi ya Raila Odinga na ule wa mwaka 2022 ambapo Rais William Ruto alitangazwa mshindi. Chebukati alistaafu Januari mwaka 2023, miezi michache baada ya uchaguzi wa mwaka 2022. Kifo cha Chebukati kimeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Baadhi wanamtakia pumziko la amani, huku wengine wakikumbuka changamoto zilizokumba uongozi wake katika IEBC. Mwaka 2023, Rais William Ruto alidai kulikuwa na njama ya kumuua Chebukati wakati wa mchakato wa kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais wa Agosti 9 mwaka 2022, akieleza kulikuwa na hila za kumtisha na kumshawishi kubadilisha matokeo ya uchaguzi huo. Kwa sasa familia haijatoa taarifa zaidi kuhusu mipango ya mazishi. Tunatoa pole kwa familia na marafiki wa marehemu katika kipindi hiki kigumu.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.